Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Leo tumewaita hapa iTravel Hajj and Umrah ni kampuni ambayo imesajiliwa kiserikali katika nchi ya Tanzania na tunatambulika na BAKWATA, tunatambulika na Tanzania Hajj Mission ambao ni BITHA. Pia iTravel imesajiliwa na inatambulika na IATA, shirika la anga duniani. Ndugu waandishi wa habari, dhumuni kubwa la hapa ni kutoa taarifa kwa Waislamu na umma kwa ujumla wafahamu mambo kadhaa yanayohusu safari za haji na kampuni yetu inayojihusisha na safari za haji na umra na kuhusu ibada katika nchi ya Saudia. Ndugu waandishi wa habari, Wizara ya Haji na Umra ya Saudia nchini Saudia imeshatoa miongozo kwa mwaka 2024 au mwaka 1445 Hijiria, ni namna gani na taratibu gani zinazohitajika kutumika katika ibada ya haji. Kila nchi inatakiwa ihakikishe Waislamu wanaotaka kwenda kuhiji wanasajiliwa mapema, na mwisho wa usajili katika nchi ya Saudi Arabia, taarifa za mahujaji zinatakiwa ziwe mwisho tarehe 15 mwezi wa Shaabani 1445 sawa na tarehe 25 Februari 2024. Na visa ya mwisho kutoka au siku ya mwisho ya kutoa visa ya hujaji ni Shawwali 20 1445 sawa na tarehe 29 Aprili 2024. Kwa muktadha huo, iTravel Hajj and Umrah ambapo tunajishughulisha na kusafirisha mahujaji, tuko hapa kusisitiza kufanyiwa kazi taarifa hiyo na kuondokana na mazoea ya miaka iliyopita kwamba tarehe itakapofika mwisho wa kujiandikisha kutakuwa hamna namna ingine ya kujiandikisha au kumchukua hujaji dakika ya mwisho. Tunaomba pia angalizo hili kwa Waislamu walio wengi hudhani kwamba kuchelewa kujiandikisha kuna unafuu unaweza kupatikana katika taratibu za malipo. Gharama haipungui kiukweli, bali gharama inatakiwa izidi kutokana na ucheleweshaji na vitu vingi, maandalizi ya vitu vingi vinakuwa vimechelewa. Kuja mapema ndio utapata punguzo au kuweka pesa zako kidogo kidogo, kulipia kidogo kidogo ili kutimiza safari na taratibu za kwenda kuhiji mwaka 2024 au 1445 Hijiria. Ndugu waandishi wa habari, iTravel Hajj na Umrah leo inapenda kuwatambulisha rasmi mashehe na viongozi wake kwa Tanzania bara na Unguja na Pemba, Tanzania visiwani. Tuna mlezi wetu Sheikh Muharram Juma Doga, tuna Sheikh kiongozi Sheikh Suleiman Twaha Bane, Sheikh Juma Kijepa mratibu mkuu, Sheikh Yusuf Macherenga ni mratibu wa haji, Sheikh Abdul Hamid Rezaura ni Sheikh wa kanda ya Ziwa, Sheikh Omar Itara ni Sheikh wetu yuko Dodoma kwa eneo la Dodoma na Kondoa, Sheikh Rashid Nanchamba kwa Mtwara, Ukhti Amina Kupa kwa Tanga, na kwa Unguja tuna Maalim Takdir Omar Bahani, tuna Sheikh Sabri Abdallah Saidi, tuna Abdallah Saidi Ali, tuna Maalim Muhammad Salum na tuna Profesa Hemed Rashid Hikmani. Kwa upande wa Pemba tuna Maalim Abdallah Mauli na Maalim Salum Omar Bahani. Kwa upande wa wanawake tuna Ukhti Hadija Ahmad mwenye uzoefu wa kutosha ambaye husimamia mambo yote na changamoto zinazohusu kina mama. Pamoja na hayo, tutakuwa mwaka huu na daktari mzoefu kwa ajili ya dharura yoyote ya maradhi inapotokea kwa mahujaji wetu.
Tunapenda kuwataarifu mahujaji wetu watarajiwa kwamba kila mwaka kampuni ya iTravel Hajj and Umrah tunaboresha huduma zetu ambazo maandalizi ya hija ijayo yameshaanza kwa kutafuta hoteli nzuri Maka na Madina za nyota 4 na 5, usafiri wa treni kutoka Maka kwenda Madina, vyakula vizuri au milo mitatu kwa siku. Tutakapokuwa na mahujaji tunaandaa semina shirikishi kabla ya kusafiri, na kule Maka na Madina tunafanya semina shirikishi. Kuna ziara za Maka na Madina, miji mitakatifu, sehemu za historia. Pia tuna safari za kwenda mikoani kwa hapa Tanzania na visiwani pia Unguja na Pemba kwa ajili ya kuhamasisha watu ibada ya haji. Vile vile tunatoa vitu kadhaa kwa mahujaji ili vimsaidie hujaji kuendelea na ibada yake vizuri. Kwa mfano begi maalum kwa ajili ya begi la mgongoni, begi la kusafiria, kitabu cha mwongozo, ihramu kwa wanaume, kanga kwa wanawake kwa wakati wote wa hija. Uongozi wa iTravel unawakaribisha Waislamu wote wanaotarajia kwenda hija mwaka 1445 Hijiria au 2024 kuja kujiandikisha mapema, na tunatoa ahadi kuwahudumia kwa usawa, haki, kwa kuzingatia miongozo ya Qur'ani na Sunna. Na kwa mwaka huu bei yetu itakuwa ni 6500 na dola 6500 dola za Kimarekani, au kwa wakati huo atakayelipa hujaji sawa sana shilingi za wakati huo itategemea na exchange rate ya wakati huo. Pia kuna nafasi kwa yoyote anayetaka kuhijiwa kwa ndugu yake, na yenyewe gharama yake ni dola 2000 au shilingi za Kitanzania kwa wakati huo, exchange rate itakayokuwa kwa wakati anapolipa. Mwisho kabisa, baada ya maelezo haya, tutaomba dua kwa pamoja kwa kuliombea taifa letu amani na utulivu, pamoja na kumwombea rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan, Allah ampe afya na uzima na nguvu ya kuliongoza taifa letu. Asanteni sana waandishi wa habari. Jina langu naitwa Ahmed Sharif, ni mkurugenzi mtendaji wa iTravel Hajj and Umrah.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.